Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah, bismillah wakafa wa baad. Tunamsifu na kumtukuza Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu Islam, karibu kufuatilia chaneli yetu kupitia TV yetu na redio ALAAWAZNITV, ambapo leo akipenda Allah subhanahu wa ta'ala tutaweza kuzipata fawaida kupitia suala la imamu wetu maarufu Imam Balozi akimuuliza shekhe wetu Shekhe Abdulhamid Yusuf. Insha Allah, ni suala ambalo ni lizuri, suala ambalo linajenga, ni suala ambalo kidogo litaweza kukuta pumzi za shekhe kiasi fulani. Jaribu insha Allah wewe ambao unaendelea kupata fawaida hizi, jaribu kuweza kumsukumia mwenzako faida ziweze kuzidi kujaa katika vifua vya Waislamu. Fadhali ya Sheikh.
Karibu.
Naomba kidogo nisaidie Sheikh, kanzu tunazovaa sisi wanaume, kanzu tunazovaa sisi wanaume zinachukua daraja gani katika dini ya Uislamu? Ndio swali langu hilo, nilikuwa naomba unisaidie Sheikh wangu. Namwomba Allah atuhifadhi na uhifadhi Uislamu na Waislamu wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na amin kwa dua zako nzuri.
Warahmatullahi wabarakatuh. Samahani shehe, nilisahau kujitaja jina, labda sauti inaweza kuchanganya. Kwa jina lililozoeleka kwa watu kuniita ni Balozi. Nafikiri hapo utanifahamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mara tena imamu wetu, sauti yako haiwezi kutuchanganya wanafunzi wako sisi. Mwanafunzi kusahau sauti ya mwalimu wake ni utovu wa adabu uliokuwa hali ya juu. Kwanza natoa samahani kwa imamu wangu na wote ambao wameniuliza maswali yao karibuni. Nina siku nyingi siwajibu hata kidogo, hadi nimeanza kuaidia nafsi yangu kwamba pindi mtu atakaponiuliza swali inabidi niseme ma u'ti maw'idan ahadan illa wajaa bikhatiri qawlu almuthaqif alabdi. Hivi atakayekuwa ananiuliza swali nitakuwa naweka kwenye akili yangu nikimjibu kauli ya yule mshairi aliyesema hasanul qawlu nam min ba'di la wa qabihun qawlu la ba'da nam inna la ba'da nam fahishatun fabila fabda idha khifta nadam. Eti ni kauli nzuri kumwambia mtu naam baada ya kumwambia hapana, na ni kauli mbaya sana kumwambia mtu hapana baada ya kumwambia mtu naam. Hakika kumwambia mtu hapana baada ya naam ni jambo libaya la uchafu kabisa linalochukiza. Kwa hiyo kila siku anzia kumkatalia mtu ukiogopa lawama. Kana kwamba imamu wangu na walioniuliza maswali kipindi hichi wananambia kwa kauli atallat wama amtarat, umetandaa angani wala hunyeshi mvua, kana kwamba ni mawingu ya mvua na rado. Wakimalizia kwa mashairi fala ghaimuha yujla fayayasu tami'un wala ghaithuha yati faturwa itashuha. Sasa sheheweni mawingu siyaondoke basi, mwenye kutamani mvua kati tamaa, na mvua basi siinyeshe, wenye kiwi wanywe. Ma ilmi anna at-ta'anni wa adama al-ajala khairun illa fi amali al-akhirah walakinahu dha'fun wa qillatu bitaa. Pamoja na kuwa nasikitika sana, najua kwamba utaratibu na kutokuwa na haraka ni kheri isipokuwa kwenye vitendo vya akhira. Lakini kinachonichelewesha kuwajibieni maswali yenu Waislamu, hasa imamu wetu, ni udhaifu na uchache wa bidhaa ukichangana na maumbile ya Kiarabu na ya Kiislamu. Yapi? Falarabu tataladhadhu bil'ud idha duminat walau taakharat. Waislamu na Waarabu huwa wanapata ladha ya utamu, huwa wanapata ladha na utamu wa ahadi zikikaziwa hata zikichelewa.
kinyume na ada ya wazungu makafiri, watu wa masriprize na kumshtukiza mtu. Falahdu inda almuslimina walarab taladhudhun wa tadhawuq walinjazu taam. Waislamu ukiwapa ahadi pia na Waarabu huwa wanapata utamu na wanapata muonjo mzuri, kisha wanangoja siku sasa ya chakula. Walaysa man sudima bitaami faqurriba lahu faj'atan min duni sabiqi maw'idin fi ladha kaman u'ida bih thumma dhumina lah thumma intadhara fawajada raihatahu fasala laha lu'abuhu fatamattaqa bih watata'amah thumma qurriba ilayhi fatadhawwaqahu wa in ta'akhkhar. Kwa kweli katika Uislamu mtu ambaye kaletewa chakula ghafla hapati utamu sawa na yule ambaye kapewa ahadi kisha akashindikizwa na kadi, kisha akangoja wakati wenyewe wa ahadi, kisha akahudhuria huku akisikia rehe na harufu ya chakula kitamu, ukonda unamtiririka huku akimezameza mate, kisha chakula kinamkurubia, akaweka kinywani kwa tonge, akakionja, akakila, hata ikiwa kimechelewa na ahadi imechelewa. Hili swali, kanzu ina hukumu gani katika dini yetu ya Kiislamu? Je, kanzu ni sunna? Hii ni debaa imejiri kwenye vitabu vya ilmu, hata kwa Waislamu. Hata mimi nimewahi kufanya debaa hii ya kuhusu kanzu. Je, ni sunna au ni kivazi cha Kiarabu cha kawaida, sawa na koti, sawa na karuveti, sawa na ulimi, sawa na suruali, sawa na shati? Wengi katika waumini nyumbani, masala haya ya siku za nyuma na miezi iliyoisha wamekogotana kwayo misikitini. Nikawa nimeulizwa swali hili, nikaahidi sijajibu. Leo ndo siku ya kujibu. Wala'allakum tata'amtum watamattaqtum wasala lu'abukum wajaa waqtu linjaz wa qurribat almaida lilfaida. Nadhani walioniuliza wamesubiri sana, huenda walipata ile raha ya kusubiri kwenye ahadi, kisha hivyo wanajongea kwenye ahadi yao huku akisikia rehe ya chakula kizuri, swali linawajia na jibu, na huenda wametiririsha ukonda. Hivi sasa wakati wa kujibu umeenea, kurubisheni meza ili watu wafaidike. Je, kanzu ni sunna? Je, kanzu ni kivazi cha Kiislamu? Ama kuhusu usunna wa kanzu au kilemba au kofia, kama jinsi nilivyoashiria, ni masala yako na khilaf. Ndo huyu Imamu Nawawi kwenye Riyadh As-Salihin anaashiria kwamba kanzu ni sunna, anasema babu istihbabi alqamis, mlango wa sunna ya kanzu, mlango wa kupendezesha kuvaa kanzu. Nimemsikia wanamuuliza shekhe wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, je, kuvaa kanzu ni sunna? Akasema la yuqalu annahu sunna. Yani manake haiwezekani tuseme kama kuvaa kanzu ni sunna. Hii ni kauli ya pili ya kuonyesha kwamba kanzu si sunna. Pia Ibn Baz rahimahullah alipokuwa akisharehesha habari za kuvaa kanzu, suruali, kilemba, amesema tukikata maneno yake, falalbisatu umurun urfiya laysa laha nahyun fima yataallaqu bilibada, nguo ni mambo ya ada, hayaambatani na ibada. Fannasu lahum an yalbisu ma nasabahum, kwa hiyo watu wavae yale ambayo yananasibiana na hali yao. Wama yaliqu bibiladihim wa urufihim, watu wavae kutokamana na nguo ambazo zinaambatana na vijiji vyao na ada zao. Akaendelea azungumza maneno marefu mpaka akafikia kusema kivazi mfano wake ni kama al-akl wa shurb, ni kama vyakula na vinywaji. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Chakula ambacho kilikuwa kilizagaa ilikuwa ni ngano, lakini hivi watu wanakula wali kwa wingi, mihindi imepatikana. Ingekuwa kwamba kuvaa kanzu ni sunna, basi ingekuwa kula ngano na penyewe ni sunna. Na mimi naongeza hapo, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapanda ngamia, farasi, punda, basi ingekuwa ni sunna kuvaa kanzu, basi ingekuwa na hivi ni sunna, hakuna kupanda gari wala ndege wala treni, bali ni farasi na punda na ngamia. Pia kaulizwa Ibn Uthaymeen rahimahullah, je, kuvaa kilemba ni sunna? Akajibu akasema, la, libasul imama laisa bisunna lakinahu ada, kuvaa kilemba sio sunna, ni ada. Wa sunnatu likulli insanin an yalbasa ma yalbisuhu nnas ma yalbasuhu nnas ma lam yakun muharraman bidhatihi. Sunna ni mtu kuvaa nguo ile ambayo wanavaa watu ambao anaishi pamoja nao au watu kwenye kijiji chake, maadamu ile nguo si haramu. Mpaka akafikia kusema, tunasema kwamba si sunna kwa sababu ukivaa nguo ambayo haizoeleki kwenye kijiji chako utakuwa umevaa nguo ya pekee, nguo ya kutambulika, libasu shuhra. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingi amekataza kuvaa nguo ya kutambulika. Akaendelea nasema, libsul amama laysa min as-sunani la al-muakkada wala ghair al-muakkada lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yalbasuha tibaan lil'adati allati kana an-nasu 'alayha fi dhalika az-zaman. Eti kuvaa kilemba sio sunna ya mkazo wala hata sio sunna ya kawaida, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa kwa kufuatilia hali ilivyokuwa wakati wake. Akaendelea anasema Ibn Uthaymeen akasema rahimahullah, kwa hiyo watu wakiwa na ada ya kuvaa kilemba kivae, ikiwa hana ada ya kuvaa kilemba usikivai. Hadha huwa alqawlu rajih fi al-amama. Anasema hii ndo kauli yenye nguvu inatangulizwa, ishara ya kuonyesha kama pako kauli inasema kwamba kilemba kanzu ni sunna. Sheikh Abdurrazzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badri na yeye kwenye Sharh Shamail Muhammadiyya amezungumza maneno marefu mpaka akafikia kusema falabisa al-izara warida walabisa al-kisa walabisa al-qamis wa anwa'an ukhra min al-albisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa kikoi, akavaa rido, kile kishuka cha juu, akavaa vitambaa tofauti, akavaa kanzu, akavaa namna tofauti za vivazi. Wa hadha mimma yubayinu anna al-amra fi libas wasi', na hili linatupa faida kwamba habari za kuhusu kivazi watu wamerahisishiwa. Wa anna al-asla fihi al-hil ma lam yadul ad-dalil ala tahrimih, na kwamba kwenye kivazi asili ni halali kuvaa nguo zote utakazo maadamu hapajakuja dalili ya kuharamisha lolote. Yani anaashiria kwamba ikija anaendelea sema ka an yakuna thawb binisbati lirajul musbila au thawb shuhra au min alharir au min almuasfar au an yakuna thawban fihi tashabbuhun bilkuffar fakullu dhalika haram. Anasema unarahisishwa kuvaa nguo zote utakazo maadamu haijakuja dalili ya kuiharamisha nguo hiyo. Mfano kama kuvaa nguo ndefu kwa mwanaume, hiyo dalili imekuja ni haramu, au kuvaa nguo ya pekee ya kutambulika macho na watu na kudolea macho, hiyo ni haram. Au mwanaume kuvaa nguo ya hariri au kuvaa nguo ya njano au kuvaa nguo inafanana na makafiri, hizo zote ni haramu. Kwa hiyo zenye dalili imekuja kuharamisha ndo zinakuwa haramu, lakini asili ya nguo zote ni halali. Kwa kifupi, hii kauli inaonekana na nguvu kwamba kanzu haiwezi tukasema kwamba hatuwezi kusema kama kanzu kuvaa ni sunna. Sema tu kuna jambo ambalo wameghafilika kwalo baadhi ya watu ambao walisoma haya masala kwenye vijiji vyetu, walipoona hizi kauli wakafika wanavaa pantalo, wakavaa ulimi karuveti, wakavaa koti, wakatembea vichwa wazi, Wakafanana Wakristo. Haya ni masala yengine, masala tofauti, masala tofauti, inabidi watu wayabainishe na watu wayatofautishe. Tunaingia kwenye masala. Je, Waislamu wanaruhusiwa kuvaa nguo zinafanana na wasiokuwa Waislamu? La, hapana. Kwanza tufahamu kwamba japokuwa kanzu si sunna, lakini kanzu ni katika vivazi vya Kiislamu. Kanzu ni katika vivazi vya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu ndicho kivazi alichokuwa akikipenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndicho kivazi ambacho Mtume alikuwa akikivaa sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ikaja hadithi Ummu Salama, mke wa Mtume, anasema kana ahabu thiyabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqamis, nguo aliyokuwa akipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kanzu. Ndiyo nguo Mtume alikuwa akipenda. Mtu anaweza kusema katika lugha hata shati ni kanzu, tunamwambia naam, hata shati ni kanzu katika lugha, lakini ambayo Mtume alikuwa anavaa sallallahu alaihi wasallam ni kanzu ambayo inatoka juu, yani kipande kimoja. Na ndio maana Ibn Uthaymeen rahimahullah alipokuwa akisharehesha hadithi hii kwenye Riyadhu Salihin, anasema kwenye sharh Riyadhu Salihin kwenye mjalada wa 4 karatasi 284 anasema fiha ahadith tadullu ala anna habba thiyab ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alqamis. Katika Riyadhu Salihin pako hadithi nyingi zinaonyesha kwamba nguo ambayo Mtume alikuwa anapenda ni kanzu. Wadhalika anna alqamis astar min alizar warida, kwa sababu kanzu inastiri kuliko kikoi, kuliko rido. Wakanu fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yalbasuna alizar warida, ahyanan yalbasuna alqamis, wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhibbu alqamis li'annahu astar wa li'annahu qit'atan wahida wa li'annahu qit'atun wahida yalbasuha al-insan marratan wahida fahiya ashal. Anasema kwamba wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa kuna wakati wanavaa kikoi na kile kirido kishuka cha juu, na kuna wakati wanavaa kanzu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kanzu kwa sababu kanzu ni kitambaa kimoja, ni kipande tu kimoja, unavaa kinatoka juu kinamwaga mpaka chini. Na kanzu ni nyepesi katika kuvaa na katika kustiri, na inastiri sana kuliko kikoi na kuliko kirido. Hizi zote ni dalili za kuonyesha kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa alqamis ambayo ni kanzu kwa leo, hapana shati. Na nasema haya kwa sababu kuna baadhi ya vijana wameleta fujo misikitini kwetu wakisema kama kanzu ni kivazi cha Waarabu, wakaenda kusalisha na pantalo, wakaenda kusalisha na kashati kadogo kana sifia makalio, wakawa wamekhalifu. Kanzu ni katika kivazi cha Waislamu. Ndio maana mmoja katika walimu wa Imamu Ahmad, Said bin Amir rahimahullah, aliulizwa kuhusu kivazi, akasema zayu nabiyina ahabu ilaina min zayi Bakuhan malik alhind, kivazi cha mtume wetu alichokuwa kivaa sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko kivazi cha mfalme wa Hindia. Walau kana fi masjidi almadina la akhrajuhu min almadina. Akatamani mtu mwenye alijifananisha na mfalme huyo wa Hindia akatupilia kivazi cha mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti, akatamani wamtoe msikitini. Tena leo anakuja imamu anatupilia kanzu na anaiacha na haitaki na anaikashifu kivazi cha Waarabu, anakuja kutusalisha na suruali na pantalon. Kwa kifupi, kanzu ni katika vivazi vya Kiislamu ambavyo vinastahili kutukuzwa na watu wanastahili kuvivaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukaripia sana Waislamu kujifananisha na makafiri kwenye maneno mengi, chokuwa miongoni mwayo katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Abdullah bin Amr anasema raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alayya thawbayn mu'asfarayn faqal Inna hadhihi thiyabu lkuffar, inna hadhihi thiyaba lkuffar fala talbasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia Abdullah bin Amr, inna hadhihi thiyabu lkuffar fala talbasha, hakika hizi nguo na kuona umezivaa ni za makafiri, usizivai, ni za makafiri, usizivai. Ibn Uthaymeen rahimahullah amesharisha hadithi hii kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah Iqtida as-Sirat al-Mustaqim, akasema maneno haya yafuatayo mazuri. Kwa watu ambao nimewahi kufanya debaa nao katika masala haya, wakanambia hapana, ni nguo za njano hizo ndio Mtume alimkataza. Lakini msikilize Ibn Uthaymeen anasema, hadha nahyun an lubsi ma yushbih libas al-kuffar fi al-lawn. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkataza sahaba wake kuvaa nguo inafanana na nguo za makafiri kwenye rangi. Fakaifa idha kana yushbih libas al-kuffar fi at-tafsili wal hay'a, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam angeona amevaa nguo inafanana na nguo za makafiri katika muundo na katika kutengenezwa na katika mwili? Yakunu ashad wa a'dham, nguo ambayo inafanana na makafiri kwenye muundo na mshono ni mbaya zaidi. Fakaifa idha kana fihi binisbati linnisa fitna wa ibda lil'aura, vipi sasa na wanawake wengine wanakuwa wanafuatilia makafiri kwenye nguo ambayo inasifia mwili wao. Anaendelea Ibn Uthaymeen baada ya kuzungumza maneno, anasema fi alhaqiqa anna almuslimin alyawma fi ghaflatin an hadhihi alumur an maqsudi ash-shari' fi albu'd an mushabahati alkuffar. Kwa hakika Waislamu wengi wa leo wameghafilika.
Naam, ALAAWAZNITV na Ala Wazni Studio, insha Allah tutaweza kuhamia hapo mpaka pale Allah atakapotupa nafasi ya kuweza kuileta mada ima namba 2 ya mada hii ya Sheikh insha Allah. Nadhani faida umeweza kuzipata, mpe mwenzako. Allah tukubali na atukubalie matendo yetu.